Wadogo wanaambukizwa spirit kupitia hii vidole. Bwana Yesu asifiwe. So that's why nimeendelea kukuambia hii kitu wakati naanza, nimekuambia wewe ni wa muhimu sana, na umuhimu wako hautakuja kupotea. Hata ije mitandao ya aina fulani, umuhimu wa mwanadamu hautapotea kwa jina la Yesu Kristo. Kompyuta haiwezi kukulimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umeumbwa kwa sura na mfano. Mwambie wewe ni wa muhimu sana kuliko mtandao, kuliko chochote kile. By the way, wakati Mungu ananiambia hii kitu, nikasome neno. Mungu akaniambia usiache kusema kuambia watu umuhimu wao, kwa sababu hii mifumo inapokuja kama mwanamke hana muhimu, mimi mwanamke sihitaji mwanamke. Why? Kuna tumbo liko pale, unaweza kupachika kupata mtoto, limetengenezwa kama robot. Mwanamke na mimi sihitaji mwanaume. Why? Kuna vitu vimetengenezwa havijaanza leo, kadri siku zinavyoenda vinaboreshwa na vitendea kazi ambavyo vimetengenezwa ambavyo watu wanavinunua ili wajimalize wenyewe. Watu wazima mmenielewa. Yote nini? Kuonyesha kwamba huyu hana umuhimu. Ukienda kwenye mtandao utamkuta mzungu kati ya wengi, wako wengi, lakini utamkuta mzungu mmoja anajivunia ana roboti hapo wa kike, anasema sijaipata mpenzi kama huyo. Bwana asifiwe. Anasema nipitia kwa wengi wameniumiza, lakini ana jina huyo roboti, sasa huyo hajawahi niumiza siku moja. Bwana asifiwe. Haya lazima uambiwe kwa sababu dunia tunayoendea, watu wanataka kuishi na mimi. Ndio tunayoendea, so lazima upate wisdom of God, namna ya kukabiliana na hewa ambayo tunafanya nini? Tunaiendea. Hata kama mume wako juzi alipokea, bado yeye ni muhimu kuliko roboti. Haleluya. Hata kama mke wako unamuona kama hana thamani, yeye ni muhimu kuliko roboti katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wako na roboti wao tofauti. Kweli unaweza roboti, kwa sababu tunaenda kwenye ulimwengu huo watu watanunua maroboti wasaidie kwenye majukumu yao, lakini robot is not human being. Bwana Yesu asifiwe. Moja nakuelezea hiyo kitu, acha nikaongea ambacho Mungu nakuelezea kimapana kwa ajili ya kujiandaa kwenye mazingira ambayo tunayaendea, ambayo very dangerous kama hutakuwa na neema ya kutembea na Roho wa Mungu. Lakini wewe ni wa muhimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Mpango wa Mungu ni kuona wewe unafurahi. Narudia tena, nasema mpango wa Mungu ni kuona wewe unafurahi.
Amina.
Wachache hawajaitikia amen, labda hawajaelewa, tuwasaidie. Nasema mpango wa Mungu ni kuona wewe unafurahi.
Amina.
Mpango wa Mungu ni kuona wewe una enjoy.
Amen.
Mpango wa shetani ni kuona wewe unafadhaika, unaumia, unateseka. Huo ni mpango wa adui. Lakini mpango wa Mungu ni kuona wewe una enjoy. Sema na enjoy.
Na enjoy.
Sema na enjoy.
Na enjoy.
That's why Mungu alivyoumba soft material, aliumba vitu vinavyoonekana kwa maana ya chakula, kwa maana vitendea kazi mbalimbali, ili vitumike kwa ajili ya kukupa Raha na kukurahisishia maisha, si kutesa. Kama Mungu alikuumbia watoto ili watoto wafanyike baraka kwako. Kama Mungu alikupa mume ili mume awe baraka kwako. Kama Mungu alikupa mke, mke awe baraka kwako. Kwa lugha ya kawaida, Mungu aliniumba mimi na alikuumba wewe ili mimi na wewe tufanyike kuwa baraka kwa mwenzie, si kuwa mateso, si kufanyika kuwa mateso, kumtesa mwingine, sio kweli. Na ukikuta kuna roho kama hiyo, ujue nyuma yake kuna nguvu ya adui inatumiwa juu ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye jirani yako, lazima tule raha, maana mpango wa Mungu tuwe na raha na tuwe na furaha.
Tuwe na furaha.
Naenda kuongea umiliki, kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Ehe. Naomba nisome waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza 2. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anasema, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Mwambie jirani yako, mpango wa Mungu wewe ufanikiwe katika mambo yako yote. Mwambie tena, mpango wa Mungu wewe ufanikiwe katika mambo yako yote. Alafu mwambie uko tayari kufanikiwa? Mpango wa Mungu ni kuona anatufurahisha wanaye, na kama amepanga kutufurahisha wanaye, amekusudia kutufanyia mambo ambayo yatakayotuletea furaha na raha. Amekusudia Mungu kufanya mambo yatakayotuletea raha na furaha. Kwenye hii dunia kuna mambo yanayowasababisha watu wakaumia. Yako mambo yanayoleta mateso. Yako mambo yanayosababisha kilio na msiba. Lakini yako mambo yanayosababisha mtu akacheka, akaenjoy na maisha yakawa leo. Neno la Bwana linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Mwambie jirani yako, lazima nifanikiwe katika mambo yangu yote.
Katika mambo yangu yote.
Hapa anasema kama roho yako inavyofanikiwa. Ninaomba uipate hii, na nimekuambia mara nyingi, mafanikio yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio yanathibitika wapi? Yanathibitika nje. Mafanikio yoyote yanaanzia rohoni, yanathibitika nje. Na ninaposema rohoni, ninazungumza kwenye imagination, kwenye imagination, kwenye taswira, ambako kwenye Biblia ya kawaida inaongea kwamba kwenye kitu kinaitwa taswira au imagination ndio sehemu inayofanya kitu kinaitwa creativity. Kwa lugha ya kawaida tunasema ubunifu. Tunasema ubunifu.
wa Mungu mimi na wewe tufanikiwe kwenye mambo yote, lakini haya mafanikio ili ya kwamba yatokee yana ngazi mbili. Yanaanzia kwenye roho, kwenye taswira, alafu yanakuja nje. Miaka ya nyuma iliyopita, wahubiri wengi walikuwa na mitazamo tofauti, ijapokuwa sio wote, walitafsiri kwamba ukifanikiwa basi nyuma yake kulikuwa kuna nguvu ya giza. Ndivyo watu walitafsiri nyuma. Siku moja niliongea hapa kwamba miaka iliyopita hapa nyuma, vizuri vyote waliookoka walikuwa wamemkabidhi shetani. Nikaongea nikasema, ukiwa na dhahabu nyingi watu wanasema ana shetani, anamwabudu shetani. Inaonekana vizuri vyote ni ya shetani. Ukijenga nyumba nzuri sana utasikia watu wasema nyumba ile kuna nguvu ya ziada pale. Kwa lugha ya kawaida watu wanamaanisha ya kwamba nyumba kama ile bila shaka amepatiwa na shetani yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mentality hiyo shetani alikuwa ameiweka kwa watu? Ili ya kwamba watu wavikatae vitu vizuri visiwe sehemu ya kwao, na watu wakivikataa rohoni, mwilini hawezi wakavipata. Why? Kwa sababu kufanikiwa kunaanzia ndani. Mwambie jirani yako, lazima ufanikiwe kwenye mambo yote. Biblia inasema naomba ufanikiwe na kuwa na afya. Sasa unaweza ukawa na afya peke yake ukabaki hapo kadhani umefanikiwa. Ni kweli una afya nzuri, yes, sikatai. Lakini Biblia inasema si kuwa na afya tu. Biblia inasema ufanikiwe kwenye mambo yako yote na kuwa na afya njema. Maanake sehemu ya kuwa na afya njema ni sehemu ya mafanikio, lakini sio mambo yote. Kuwa na afya ina maana umefanikiwa kwenye mambo yote, na tafsiri ya neno mafanikio maanake kukamilisha au kukamilishwa kwenye uhitaji ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukamilike kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anataka ukamilike kwenye kila eneo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naomba nisaidie Mathayo sura ya 7:11. Yes, please. Mathayo 7:11.
Nasoma kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Baba anataka kupe mema. Mwambie tena, Baba anataka kupe mema ili wewe ufurahi. Anasema hivi, ikiwa baba zenu wanajua kuwapa vilivyo vyema, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Yesu na kumpokea Yesu au kutembea na Mungu, maana tumeingia kwenye ulimwengu wa kupokea vitu vyema na vizuri.
Amen.
Pale unapomwamini Bwana na unapokubali kutembea na yeye, maana umeingia kwenye ulimwengu wa kumiliki vitu vizuri. Walio tayari kumiliki vitu vizuri ni ameni. Anasema kama baba zenu walio waovu wanajua kuwapa vitu vizuri, Mungu anajigea, anasema yeye ni zaidi. Kati ya kitu ambacho Mungu akiangalia anatamani sana, anatamani ufanikiwe kwenye nyanja zote.
Inayosababisha watu wengi wasifanikiwe ni hiki kitu. Nitakusaidia. Kabla sijasema, unaweza ukawa na lakini hujafanikiwa. Kwa hiyo narudia tena, unaweza ukawa na hela lakini hauja, unaweza ukawa na hela lakini figo zinauma. Unaweza ukawa na hela lakini usienjoy hela yako. Why? Unauma huko hoi kwa kitu. Au umepewa masharti, kula hiki, kila hiki, kila hiki, unakufa upesi. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine hautakula na hela unayo. Unaweza ukawa na kitanda lizuri umenunua kwa hela na ukashindwa kulilalia, bali usingizi hauji. Kwa kufanikiwa is more than kuwa na fedha. Unanisikia? Ndio maana kuna watu wana hela nyingi ila wanafanya nini? Wanajiua. Na umesikia hiyo kitu, mtu kajiua. Kuna mtu alijiua tu eti kisa baba mmoja alijiua kisa amesema mabinti wanapewa ujauzito tu. Eti kajiua. Nyumba nazo kitu kisa mabinti zake wanazalia nyumbani. Anajitahidi kuwapeleka kwenye masomo wala kusoma. So kama umeleta mimba, unapokea wajukuu wa kuwalea na hela zako. Bwana asifiwe. Shetani akaona udhaifu wa huyu baba ni hapa, nimkamatie tamchanganya. Bwana asifiwe. Tafsiri ya neno kufanikiwa maana yake uwe complete. Mwambie jirani yako kuwa complete.
Kuwa complete.
Mwambie kukamilishwa kwenye kila eneo.
Kukamilisha kwenye kila eneo.
Mwambie Bwana nataka kukamilishe kwenye kila eneo.
Bwana nataka ukamilishe kwenye kila eneo.
Uwe na afya njema, uwe na furaha.
Uwe na afya njema, uwe na furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwe. Mwambie jirani yako ukifanikiwa rohoni ni rahisi kufanikiwa mwilini.
Kufanikiwa rohoni, inaweza kufanikiwa mwilini.
Mwambie ukifanikiwa rohoni ni rahisi kufanikiwa mwilini.
Ukifanikiwa rohoni, inaweza kufanikiwa mwilini.
Ukianza kuona rohoni unashinda vita yoyote iliyoko mbele yako, amini na kwambia ujue unashinda kirahisi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ukianza kuona nje huku ya kwamba wewe unashindwa, ukaanza kuona rohoni kwamba unashindwa huku nje, automatically utashindwa. Umaskini wa mtu unaanzia ndani. Unasikia?
Amen.
Ukianza kuona hii dhambi mimi sitaiweza, automatically hautaiweza. Ukianza kuona hii dhambi mimi naishinda hii dhambi, nashinda hii kitu. Na kwa nini nashinda? Kwa sababu kila kilicholiwa na Mungu kinafanya nini?
Ushinda ule.
Kinashinda ulimwengu. Utaanza kuona unaishinda hiyo dhambi na hiyo dhambi hautaifanya tena. Umasikini wa watu nimewaambia mara nyingi, umasikini wa mtu uko wapi? Uko ndani ya mtu, sio nje ya mtu. Utajiri wa mtu, hii itakusaidia. Utajiri wa mtu uko ndani. That's why kuna watu walizaliwa ni masikini kwenye jamii zao, lakini baadaye kupitia wao utajiri ukafanya nini? Sio kwamba alipewa utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu mmoja anaitwa Yakobo, wakati baba yake anamuita kaka yake mbariki, mama Yakobo akafanya ujanja ujanja, maana alielewa anayepaswa kubarikiwa ni mtu aina gani, akampisha mtu anaitwa Yakobo. Wakati Yakobo anaombewa na baba yake, baada ya kuombewa, Biblia inasema akakimbia. Mama yake na babake wakamwambia kimbia, kwa sababu kaka yako atakumaliza. Wakati anakimbia kule, hakukimbia hata na senti ya babake, hakuondoka na fedha yoyote wala urithi wa aina yoyote, ila alikuwa amefanikiwa wapi? Ndani ya roho. Supernatural power. Aliondoka na supernatural power ya kiungu ambayo Mungu aliipitisha kwa baba yake anaitwa Isaka, alafu ikaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati aingia kwenye nyumba ya mjomba wake anaitwa Labani, alikuwa tayari amefanikiwa, ila mafanikio yalikuwa bado hayajadhihirika nje.
Asifiwe. Wakati anagusa vile vitu, akigusa kidogo vitu vinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba ufanikiwe ndani katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine mnagusa mambo na mambo hayaendi kwa sababu ndani yako haujafanikiwa. Unafanya biashara huku unaona unaanguka, unaona hali kushindwa. Tunajitahidi kuweka mikono ili ya kwamba magonjwa hayo yaondoke, lakini magonjwa yanabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu haujafanikiwa ndani. Ukianza kuona ndani unapona, huku nje ni rahisi tu. Haleluya! Ukiona mwombea mgonjwa huyo hapa ana ugonjwa, kama hajaanza kupona ndani, sikiliza, uponyaji uko kama mafanikio, kila kitu kina mbili. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Unapozungumzia ulimwengu wa roho, maana ni ulimwengu ambao roho zina function. Alafu kuna ulimwengu wa nini? Wa mwili. Unapomwombea mtu ni mgonjwa, akianza kupona ndani, yani ndani ameshaona kama mimi napona, kama alivyoona yule mwanamke aliyekuwa na damu.
Damu.
So ni rahisi nje. Ukifanikiwa ndani ni rahisi kufanikiwa wapi? Nje. Lakini ukifanikiwa nje ni rahisi, sio rahisi kufanikiwa ndani. Na ndio maana Mungu akitaka awafanikishe watu anaanza kuwafanikisha wapi? Ndani. Nilikuwa nakwambia mara nyingi sana, mimi naombea watu tofauti tofauti. Nakumbuka mtu mmoja alipoambiwa taarifa zangu, alikuja kabisa amejiandaa, akasema prophet, kutoka nimepata sana watu wengi na uhubiri wa sehemu tofauti tofauti, lakini Arusha na Moshi ni wengi sana. Alikuwa amesafiri, si mzee kama atakuwa anamkumbuka, alipiga magoti hapa, akaambia nimetoka Arusha, nafikia Sheikh aombe tu, maana mambo ya mitandao na aliambiwa habari zangu. Akaniambia nilisema nikifika hapa tu mambo yangu na wewe yanabadilika. Kwa akaja hapa na picha yake nayo hadi kesho nikamwomba. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuombea akasema nimefanya kazi kama supply wa mizigo, chukua kwenye manini ma hizi ni hardware, nachukua kwenye hardware ya watu na supply nipate kitu, lakini mambo yamekuwa yanakoma. Lakini nimekuja kukanyaga hapa, najua nikitoka hapa tayari mambo yangu yanaanza kukaa vizuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi kile kwa miaka 35 mwanaume nikamwombea hapa kwa magoti hapa, sijui nilikuwa na wakina nani wanangu hapa, nilikuwa na watu kama mwenyekiti, sijui mwenyekiti, sijui nani hapa. Kiangalia kwenye picha nitakumbuka. Nikaomba naye. Baada ya kutoka hapo akaniambia, baba, nimeamua kufuga nguruwe wa kisasa. Bwana asifiwe. Nikasema kwa kuwa ulikanyaga hapa mambo yanaanza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake alikuwa aona kabisa mimi nikikanyaga hapa mambo yanafunguka. So alikuwa ameanza kufanikiwa ndani. Kwa wakati anafanya mambo yake ya mifugo wale nguruwe ya kisasa, ndani yake hafanyi kwa uoga, anaelewa kwa kuna supernatural power ya Mungu ametoka kuichukua sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu wa yule mtumishi kule da hutaniaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda kwa sababu alipoingia, kabla sijaongea naye mengi, akaniambia mimi nilisema na nikaongea, amesisitiza, akasema hii ngoma imekubali. Bwana Yesu asifiwe. Tayari kafanikiwa huyo ndani, nje ni rahisi. Tafsiri ya imani au kuamini maana yake kufanikiwa ndani. Mungu anataka uwe na hela, uwe na afya njema. Unanisikia? Anataka ushinde kwenye kila eneo. Mungu anataka ufanikiwe. Mwambie jirani yako, mwambie Uwe na hela na uwe na amani na uwe na uzima pia, katika jina la Yesu Kristo.
Na uwe na uzima pia.
Alafu mwambie anza kuona unafanikiwa.
Anza kuona kufanikiwa sio
Aonavyo mtu ndivyo alivyo.
Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Yes.
Hii kitu Mungu aliniambia na iko hivyo. Bwana asifiwe. Aliniambia yoyote atakayekanyaga hapa kwenye hii madhabahu niliyoibeba hii, akatembea na hii huduma, yaani hata kama amelaaniwa vipi, lazima afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wenyeji, hili neno nimekuwa nawaambia mara ngapi? Mara ngapi? Nimekuambia kufanikiwa sio kuwa na hela tu. Nasikia? Kufanikiwa ni neno.
Sana.
Tunasikia mtu amefanikiwa kuifungua, kafanikiwa kujenga,
Jenga.
Amefanikiwa kufungua duka. Kunaposema mafanikio ni neno pana. You can have money lakini hujafanikiwa. Wewe si unaogopa watu wenye hela, wengine hawajafanikiwa. By the way, acha nikwambie, ukipata hela kama huna Mungu inakuwa ni kitanzi. Watu ambao hawana Mungu na wana hela, mimi nakwambia ukweli kabisa, niko kwenye mtandao, hata wao wanaweza kuthibitisha neno. Wana hofu kali na wasiwasi sana. Wanadhani hata wewe yawezekana unadhani hela itakupa hela, haimpagi mtu raha. Unasikia? Haya, nakwambia utaipata. Wangapi wanasema nitaipata? Nyingi. Achana na hivi senti, Bwana asifiwe. Cheki. Cheki. Unaona tumeinua hivi mikono. Ila na wengine hapa kainua, yani kama ana bahati, mimi nazipata. Mimi unazipata wewe katika jina la Yesu Kristo. Unajua kwa nini utazipata? Sikiliza nikwambie kitu. Because you have a provider God who provide in a supernatural way. Acha niongee kwa watu kwa Kiswahili. Utazipata kwa sababu na Mungu mtoaji ambaye yeye hatoi kwa mbinu za kibinadamu. Unasikia? Biblia inaposema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, tena anasema ni maombi yangu, anamaanisha ya kwamba Mungu yuko tayari kukufanikisha wewe. So unachopaswa ukifanya, kaa kwenye position ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaniuliza baba, kaeje kwenye nafasi ya kufanikiwa? You need to believe in God, kumwamini Mungu bila kudauti njia zake anazosema. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio hayahitaji akili nyingi, basi akakudanganya watu. Na hiki kitu wengi ndio imekaa kwenye vichwa vyenu. Mnadhani mtu mwenye IQ kubwa ndio atapata hela sana. It's not true. Unasikia? Kuna kakitu fulani hivi kapo, sio vizuri kasema 70% wale watu ambao walikuwa na akili sana darasani, ukiwafuata kwenye maisha ya kawaida, unaona vijana wanasema, utaona hawajatoboa. Wangapi mnajua hiyo kitu? Wale ambao walikuwa wanaona sijui namba moja, namba nini, hata hapa ila wewe hujui, hata hapa wamekuja walikuwa namba moja, lakini wanakuja niwaombee, hata kibanda hawezi akafungua, ila alikuwa nondo kweli. Sasa sina maana ya kwamba watu wasome, si nukuu vibaya. Ila kuna watu ni wa kawaida tu. Bwana asifiwe. Na umri wao ni mdogo na wanafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. So mafanikio hayategemei wewe uliokoka, ili ufanikiwe unategemea supernatural power, utendaji wa nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida.
Kawaida.
Sikiliza, vitu vingi ambavyo vitaenda kufanyika kwenye maisha yako havitafanyika kwa sababu una nguvu ya kuvifanya hivyo vitu. Sikia? Na Mungu anapokuja kwenye maisha ya mtu, sikiliza, itakusaidia. Anapokuja kwa huyu au kwa huyu, Mungu hafanyi kwako kulingana na nguvu uliona wewe. Unanisikia? Akija kwako anafanya kulingana na nguvu alionayo yeye, sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. So ninaposema kwamba utafanikiwa sio kwa nguvu yako, na wewe unapoongea hivi unaanza kujipima wewe kwa nguvu zako. No, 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 no. Huwezi ukafanikiwa kwa nguvu zako.
Amen.
Ndio maana umefika hapo ulipo, mambo mengi yamekushinda kwa sababu ya nini? Ya kutumia nguvu zako, lakini yameshindikana. Unanielewa? Mwambie jirani yako. Mwambie wewe kama huwezi kusolve mambo yako, mwambie ndio maana mengi tunakushinda, unajikaza tu. Mwambie unahitaji usaidiwe mtu wa kuyasolve. Mwambie Yesu ndio atakayeyasolve.
Yesu
Anaposema atakufanikisha, mwambie haitegemei akili yako, inategemea muamini yeye, katika jina la Yesu Kristo.
haitegemea akili yako. Tegemea kumwamini katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Lakini
Sasa najioji mimi nakaa nasema, Daudi huu ujasiri anautoa wapi? Sitapungukiwa kitu, manake chochote ninachotaka nakipata. Manake nikitaka furaha napata, nikitaka amani napata, nikitaka uzao napata. Ujasiri huu anaupata wapi Daudi? Anaongea chini kwamba sitapungukiwa kitu, sababu ya kutokupungukiwa. Soma Zaburi 23. 23:1. Zaburi 23:1.
nasema
Ndio.
kitabu cha Zaburi ya 23:1, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio. Mwambie jirani yako, Bwana anataka usipungukiwe.
Bwana anataka
Mwambie usipungukiwe na amani, usipungukiwe na afya, usipungukiwe na amani, usipungukiwe na afya, usipungukiwe na hela.
usipungukiwe na amani, usipungukiwe na afya, usipungukiwe na amani, usipungukiwe na afya, usipungukiwe na hela.
Bwana yuko tayari kukutosheleza katika jina la Yesu Kristo.
Bwana atakutosheleza katika jina la Yesu.
Usipungukiwe na chochote.
Usipungukiwe chochote.
Hapo chini.
Anasema mbili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza na kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Ndio. Sikiliza, anasema kwenye malisho ya maji majani mabichi
Mabichi nilaza na Mungu.
analazwa nani? Bwana ndio humlaza. Tafsiri ya kulazwa hapa ilikuwa inamaanisha ya kwamba Bwana unipeleka. So sababu ya Daudi kusema sitapungukiwa, hazungumzii kwa sababu ya nguvu zake. Anazungumzia sitapungukiwa kwa sababu niliye naye anaweza kutosheleza kwenye mambo yote. Haleluya.
Amen.
Shida yako unatembea Mungu na huamini kwamba Bwana anaweza kutosheleza kwenye mambo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesikia hapo mtoto anasema haleluya, amen. Mungu akubariki. Haleluya, amen. Haleluya.
Amen.
So mpango wa Mungu mwanangu, wewe ufanikiwe kwenye mambo yako yote.
Yote.
Usiseme haya nashukuru hata hii kwa amani Bwana alionipa. Bwana anataka uwe na amani na uwe na hela. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio amani peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anataka uwe na amani na hela ifanye nini?
Iwepo.
Yaani vyote Bwana kwa lugha ya kawaida anataka uwe navyo. Usiseme nimefanikiwa kushinda dhambi, hii tu inatosha. No. Bwana anataka ushinde dhambi na hela uwe. Maana kuna kale roho kawakole kasa. Hata kwa hiki tu basi inatosha.
Ninaona watu wanafanikiwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Naona nguvu ya Mungu inakufanikisha kwa jina la Yesu Kristo. Yaani naona Bwana anakuhamisha kwa nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo. Haikuwa ni mpango wa Daudi kuwa mfalme, ulikuwa ni mpango wa Mungu Daudi kuwa na. Kuna baadhi ya mambo Mungu anaenda kuyafanya kwako, sio kwa sababu ni mpango wako, ni mpango wa nani? Kuna mafanikio, nisikize Bwana, kuna mafanikio Mungu anataka uwe nayo, sio kwa sababu wewe una tamaa, ili mpango wa Bwana uwe nayo katika jina la Yesu Kristo. Maombi ya Sulemani, Sulemani anasema Bwana, mimi naomba hekima tu, naomba hekima tu. Mungu anasema nataka nikupe na hela. Bwana Yesu asifiwe. Hekima bila hela haitoshi. Haleluya. Yeah, Biblia inasema hivi, hata maneno ya hekima